Sasa shishi hapo.
Yeye anakaa Majohe gani? Maana kuna sehemu nyingi kule.
Ndio.
Kuna sijui kwa kinani, kwa kinani.
Ndio huko kwa Mgosi. Unaitafuta lelini kule mbele kabisa chini huko.
Hata mimi nimevuka reli mbele.
Livuka leli eh. Sasa pale lelini ndio maeneo ya kwa Mgosi pale.
Kuna shule kwa. Ah, karibia na reli pale.
Pale. Pale ndio kwa Mgosi.
Mimi mbele nimepitiliza.
Kwa hiyo huko ndiko napotoka heka heka ya leo.
Halisi. Huko bwana ndio inapotoka heka heka ya leo.
Huko sio kwema.
Huko sio kwema kweli kama unavyosema.
Basi wakati unaisubiria heka heka ya leo.
Sawa sawa.
Wakati unaisubiria heka heka ya leo, Tigo Pesa app.
Mbele kuna kituo kinaitwa Halisi, ndo ambako tukio hili limetokea.
Ah, okay. Sawa.
Sawa.
Kiukweli tukio hili bwana ulisikie hivi hivi kwa mwenzio au usikie hivi hivi hapa kwenye heka heka, lakini usiombe ili jambo likukute wewe kama mzazi. Kwa sababu huko bwana kuna baba ambaye ameshuhudia kwa macho yake kijana wake wa kiume akiwa anafanya vitendo vya kishoga.
Sawa sawa.
Kwa macho yake, kwa kumvizia na kumchungulia dirishani. Kamkuta kabisa kijana wake yuko kwenye mapenzi na mwanamume mwenzie. Ni kitu ambacho hajakitegemea wala hakuwahi kukiwaza kwenye maisha yake, kwa sababu ndio kijana mtoto wake wa kwanza, na kama mwenyewe anavyosema ndio alikuwa anamtegemea kama mshauri mwenzake, wakae wayajenge wayatengeneze. Lakini kwa kitendo alichokikuta yule baba mpaka dakika hii anakuambia huu mimi sio mwili wangu, nimekonda tangu tukio lilivyotokea la kumshuhudia kijana wake akiwa anafanya hivyo vitendo. Na baba anasema kwa sababu ya hili lilotokea, ye baba kama baba hakuwahi kuhisi wala hajawahi kusikia kama mwanae ana hivyo vitendo. Na mara nyingi wanasemaga mtu bwana mwenye jambo lako wewe unakuwa wa mwisho kujua. Tushe kusikia huo useme.
Kabisa.
Kwa hiyo hata baba yeye
Yaani wewe ukijua, na mara nyingi haya yanatokea sana kwa wazazi ge. Matukio mengi kama haya makubwa makubwa ya watoto, unakuta mzazi akija kujua akachelewa.
yeye wa mwisho. Lakini kumbe watu mtaani wote walikuwa wanajua kwamba yule yani kuna watu ambao walikuwa wanamjua kwamba yule kijana anajihusisha na hivyo vitendo vya kishoga.
Watu walikuwa wanajua Ndio.
Sema baba kama baba alikuwa hajui, alikuwa anamuona mwanae ni mwanaume mwenzie.
Mama.
Mama kama anajua jua, kwa sababu mama sio mama mzazi, ni mama wa kambo, lakini kama alikuwa anajua jua, sababu alikuwa anayasikia sikia na yeye baadaye. Lakini baada ya hili kutokea ndo yakatokea yote. Sasa tumsikilize baba anavyotusimulia jinsi tukio hilo alivyolishuhudia mwenyewe kwa macho yake. Maanake bora angeambiwa huyu asingeamini, unajua. Mzazi kama mzazi angeambiwa jambo hili angesema sio kweli. Lakini kalishuhudia mwenyewe kwa macho yake. Baba anatuambia ilivyokuwa.
Siku ya tukio mimi nilikuja kutoka kwenye nyumba yangu nyingine, kama naona natokea huku ndo nakujaga hapa. Kwa hiyo nilipokuja hapa, wakati nafika hapa kule kwenye nyumba yangu mbele, nilipoingia sitting room hakuna ile kebo ya kuchajia, yani ya kuangalia TV hamna. Nilivyoona hamna, ikabidi niende nikamuulize mwanangu anakaa chumba cha nyuma hapo. Mwanangu huyo kijana nikamgongea hodi hodi, karibu bwana, mimi nataka kebo yangu kule ndani hamna, nimeambiwa umechukua wewe.
Ndio kijana.
Akasema kebo humu ndani ipo, lakini mimi nishachomeka vitu vyangu. Kwa hiyo kama nishachomeka vitu vyangu, saizi mimi kebo sitokupa mpaka kesho ndio unikupe. Nikamwambia haiwezekani kitu kama hicho, kebo yangu. Afu isitoshe wewe unachonichefua mimi, nikija hapa kwako kikugongea, unaniambia mimi nina mambo yangu na watu wangu humu ndani. Kwani wao watu wako wewe aina gani au humu ndani ambayo mimi kama baba yako nisijue? Au wewe hii nyumba unafanya ya ugaidi? Kwa hiyo leo mimi nachotaka nini? Kebo yangu. Alafu kingine nachotaka unijulishe huyo mtu aliyokuwa ndani ni mtu aina gani ambayo wewe unayomficha. Kama ni mwanamke, kama ni mwanaume, mimi sijui kuna mtu aina gani. Akanielekeza, bwana wewe, ngoja nikupe kebo yako uondoke. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kuondoka. Mimi nikatoka, nikaondoka kwanza ndani mwangu, nikaenda kukaa kama dakika 5 hivi. Ile kebo yangu akawa hajaniletea. Mimi ile kebo yangu hajaniletea, nikaona huyu anataka nini? Nikabidi nirudi, nikazunguka kwa nyuma hii nyumba hii kwa huku. Nikarudi nikawa nachungulia sasa chumbani kwake, nione kitu gani kinachoendelea mle ndani, mimi sijui.
Endelea.
Kuchungulia nikamwona mtu jibaba lizima limekaa na ndevu zake hivi. Kafuga ndevu kama ni Muislamu alivyofuga hizo ndevu. Basi nikasema kumbe mtu wenyewe ndio huyu humu ndani. Mimi nikatoka. Nilivyotoka nikarudi tena ndani ya nyumba yangu kule mbele. Nikaa sasa nashangaa, roho inaniuma. Yule mtu wa aina gani na anafanya nini? Cha ajabu nilimwona amevaa taulo. Lakini mtu ana ndevu, amevaa taulo, mbona ana ndevu? Nikasema hapana, mimi nitarudi kuchungulia nione pale kuna nini.
Wakati huo mwanao yeye
Bado hapo mwanangu yeye ametoka nje. Yaani yeye mwanangu kamwacha yule mtu ndani, yeye alitoka nje. Kaja akaniletea ile kebo. Akaniletea ile kebo, kumbuka hapo nishachungulia nimemwona mtu mwingine. Nikatulia kwanza.
baba akala pause. Baba anasema alivyotulia,
Nikatulia, baadaye nikamwacha mwanangu alirudi kule nyumbani mwake, mimi nikarudi tena kwenda kuchungulia, yani mara nyingine. Kuchungulia nikakuta sasa wanajamiana kinyume na maumbile kwa macho yangu mawili.
ukashuhudia mwenyewe.
Kupitia hilo dirisha la nyuma. Kwa kweli pale pale nilishiwa nguvu na nilichoka, mwili wote unatetemeka. Nikabidi nirudi nipite sasa kwenda kwenye kugonga kwenye mlango wa kwao wenyewe ule ambao wa kuingia ndani mle ndani. Nikagonga kwa nguvu, nikamwita Isa, Isa, fungua mlango. Akasema baba, mimi sifungi. Nikamwambia walai, na hapa leo utaniua wewe mimi, sababu pale nimechanganyikiwa. Nikasukuma mlango kwa nguvu, nikaingia ndani, nikakuta bado wanajamiiana wale watu. Nilipofika pale nikamimi sikuuliza, ikabidi yule mwanangu alinyanyuka kwa nguvu na yule baba alinyanyuka kwa nguvu, wakaanza kupambana na mimi. Walipopambana kulikuwa na meza pale ndani ya kioo. Yule baba alinyanyua ile meza ya kioo akanipiga nayo, ndio akanikata kwenye mkono hapa pa. Alivyonikata mimi nikabidi nikapiga kelele, jamani, njoeni watu nivamieni, jamani wananiua, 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 njoeni wananiua. Wakati huo yule bwana anapambana, akachukua stuli akanipiga nayo. Unaona alivyonipiga ile stuli, mimi nikakwepa, kukwepa aka penye wa stuli akapiga tena nikakwepa. Nikawa sasa mimi namkenda nikamvamia yani. Nilipomvamia sasa akawa amenizidi nguvu. Alivyonizidi nguvu nikawa mimi bado napiga nini? Ukelele. Yule mwanangu sasa kumbuka alishatoka mle ndani, akawa amekimbia. Mimi nikabaki na yule baba namvumilia. Sasa watu wengine wakawa wameamka na majirani wameamka wakawa wanakuja. Wakati mimi napambana na yule baba, walipokuja na wao wakuuliza, kumwangalia vipi, nikamwambia huyu anamuingilia mwanangu kinyume na maumbile. Wakanivamia pale na wakaanza kumshambulia. Sasa wakati wanashambulia naambia jamani, huyu msimuue wala msimuumize, nyinyi mdhibitini ili tuweze kumdhibiti, defender aje kumchukua. Kwa hiyo sasa yeye kudhibitiwa alikuwa hataki. Yaani hataki kabisa, anaanzisha ugomvi ambayo watu wote karibuni watatu wanne kawajeruhi. Hata kujeruhi akasema usitutanie, kwa nini sisi tujeruhi wakati tunachofanya kitendo cha kinyama? Wakabidi watu wamewao wanafanya nini? Wazidi nguvu wamtandike. Wamtandika yule bwana akazidi nguvu ndo akamdhibiti. Ndio tukaenda kupigiwa simu mjumbe akaja, mjumbe akamkuta yule kashadhibitiwa, na bahati nzuri mjumbe akapiga simu defender ikaja ikamchukua yule mtuhumiwa. Ulivyomchukua yule mtuhumiwa akaondoka na ile defender, wakasema wanampeleka hospitali kwa sababu nini? Kaumizwa.
Lakini anasema kabla ya hapo polisi walichukua maelezo yake yeye kama baba, lakini pia walichukua maelezo ya yule mtu.
Mimi wakachukua maelezo hapa vizuri tu, maelezo yangu walichukua yote, wakamuuliza na yule mtuhumiwa akasema mimi nina miaka 40 natokea Mbagala. Huku mwanangu hakurudi.
Mwanao alikimbia
Sasa alipokimbia tangu siku hajarudi mpaka leo ninavyosema hajarudi. Kakimbia bila nguo kwa sababu wale walikuwa wote wa nyama. Hakuna mtu, na yeye alikuwa hana nguo vile vile, na yeye hakuwahi kuvaa nguo sababu alikuwa anapambana akiwa na paka wamempiga hana nguo.
na yule mtu alipopigwa
Na raia walivyojaa hapa hana nguo, hata maaskari walikuja walimkuta hapa hana nguo. Tukawakabidhi na yale mafuta ambayo tukawakabidhi maaskari yale mafuta walikuwa wameyatumia katika tendo lao. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa kinachoendelea, mimi nimekwenda polisi mara ya pili baada yule bwana akaja tena hapa. Siku hiyo alikuja yule mtuhumiwa na gari paka hapa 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 alikuja.
alikuja hapa.
Walipaki gari pale, wakaja paka hapa. Cha ajabu aliingia tena ndani humo, sijui kama maaskari au kama watu, mimi siwezi kuwajua watu aina gani. Kwa kweli mimi ile swali kanitia hofu. Nikaenda tena kwa mkuu wa kituo, nikaenda kule nikamkuta kituo hayupo.
Alipokuja hapa mtu alisemaje?
Mimi kama mimi sikuongea naye siku hiyo kwa sababu kwanza wamepitiliza tu, wameingia ndani wakatoka.
Akapitiliza tu. Watu hawaja hata
Hata kwa mjumbe wa kwenda. Cha ajabu sana. Sijui alikuja na dhamira gani kwa usalama wangu sielewi. Alafu hili tukio lenyewe sio langu mimi kama mimi, ni tukio la kiserikali, wakati tukio hili sio langu mimi binafsi. Kuna tukio la binafsi mtu mmoja mmoja na kuna tukio la kitaifa. Sasa inakuwaje leo hili tukio linaonekana kama mimi la kwangu binafsi kwa sababu kajajisiwa mwanangu, wakati tukio la kitaifa kwa mkoa amezungumza hili tukio halitakiwi na watu wengine wanaofanya matukio yote wajije nini wakamatwe. Inakuwaje leo mimi nimepata ushuhuda kabisa mtu live, alafu yule mtu live anaachiwa anatembea, mimi mzazi ndo napata pressure tena na kuanza kuhangaika na barabara, inakuwaje? Au kwa sababu mimi fukara maskini, yule bwana ana pesa ndio maana anaonga pesa maskari. Kwa hiyo serikali yote iko mikononi mwake huyo mtu. Mimi ninaposhangaa ni hapo. Kwa hiyo sasa hivi nimeitwa kituo cha Stakishari Jumatatu asubuhi. Mpaka sasa hivi nimeitwa. Nimepigwa simu jana kusema bwana unatakiwa uje kituoni, yule jamaa amekuja hapa, yule jamaa yule ambaye alikuwa anajihusisha na mwanangu amekuja hapa kituoni.
kisa.
Sasa siwezi kujua kwa wameniitia kitu gani.
Hawajakwambia kwamba ameenda kufungua mashtaka gani.
Hawajaniambia amefungua mashtaka, sio kama ameshambuliwa mwili, sijui nini, mimi siwezi kujua. Ndio kituoni natakiwa Jumatatu asubuhi niende.
Sasa baba, unajua mpaka imekuwa hekaheka kaniita mimi ni baada ya yule mtu pale kuchukuliwa na polisi na yeye kwenda polisi pale Stakishari kuuliza kama amepelekwa, akaambiwa hajapelekwa, lakini kwa vile alikuwa ameumia wakamwambia lazima atakuwa amepelekwa hospitali. Sasa akawa hajajua yule baba yuko wapi. Sasa cha ajabu juzi ndo anapigiwa simu kwamba anaitwa polisi na yule baba yule ambaye ndo alimkuta na kijana wake yule. Alishaenda pale nyumbani na watu ambao baba anasema hajui ni akina nani, wakaingia mpaka mle ndani kwenye kile chumba ambako yeye ndo alikuwa amekutwa na yule kijana. Akatoka pale na wale watu wakaingia kwenye gari bila kuuliza chochote, bila kwenda kwa mjumbe. Wao wamefika tu wamemuuliza yule baba mwenye nyumba, lakini na yeye kidogo akafanyaje, akamute. Sasa anasema mimi nashangaa naitwa polisi, naitwa polisi tena mimi nimekosa nini? Umenielewa? Kwa hiyo anaona kama labda vile yule bwana yule kaenda kushtaki polisi.
Kabadilisha story.
Sasa sijui kajeruhiwa, sijui kaenda kushtaki polisi kitu gani, lakini anasema siku ya tukio polisi walifika. Sasa anashangaa yeye ndo mwenye mtoto, ndo mwenye ndo leo sasa.
Sasa je, huyu baba kaenda kusikiliza wanamuitia nini?
Na kingine Gea, wakati yule baba amechukuliwa polisi kwenye defender hivi.
Baadaye tutapata majibu.
Umesema mjumbe aliyoita defender alikuwepo.
Mjumbe alikuwepo, mjumbe ndio aloita.
Yeye yule baba mwenye mtoto siku ya tukio alikwenda kuripoti polisi
Polisi walichukua maelezo yake pale pale kama
Polisi walikuja pale.
pale pale.
ulivyomsikia.
Alichukua maelezo.
Polisi walikuja pale na wakamchukua yule mtuhumiwa pale.
Lakini sasa ina maana hofu ya huyu bwana ni ana hofu kwa sababu hatujajua kaitiwa nini, yeah.
Ehe, na ana hofu kuona kwamba kuna watu wanaenda pale nyumbani kwake, anaona kama yule jamaa yule anatuma watu pale nyumbani. Anasema watu aina tofauti tofauti wanaenda wanamuulizia, kama vitisho fulani.
Kwa hiyo vinakuja vitisho yani kwa mfumo.
Kwa hiyo hana amani yani.
Yeye atakiwa aende polisi.
Yeye ilikuwa aende kwenye
Be.
Ameshaenda polisi kwa ndo leo.
uwito
Lakini kuko siku za nyuma ashaenda polisi sana.
pamoja na mjumbe, lakini wakati huo kesho tupate majibu ya huyu bwana, si ameitwa leo?
Ehe, ameitwa leo,
Ehe, kwa sababu yeye ana hofu ya alichoitiwa.
Na ana hofu pia watu wanaokwenda pale nyumbani kwake.
Na unaambiwa
Anaona kama yule jamaa anatuma watu.
Gea, ile nyumba ina wapangaji wengine wengi eh?
Ina wapangaji na wanaona. Yaani ndio hivyo, unapo jambo likiwa la kwako wewe unakuwa wa mwisho kujua.
Okay.
unakuwa mwisho kujua.
Kwa sababu nilikuwa najiuliza kwamba kipindi cha nyuma bwana anakwenda Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, ili hali baba hajui.
Ndio anaondoka. Baba alikuwa hajui.
Labda kwa sababu pia wamechukulia ni mtu mzima na mambo yake. Yaani nani atakuwa na shughuli na wewe kukuwazia, kwa sababu ni mtu mzima, ni watu wanaoelewana wenyewe.
Na sio huyo tu.
Umeona?
Huyu yani huyu ni kama mpya. Yaani kati ya hao wageni wapya wa huyo kijana, huyu ni kama mgeni mpya. Lakini pia hapo nyuma kuna wengine huwa walikuwa wanakwenda. Na kuna vingine yani vingi utavisikia mama ambavyo atakuwa anavielezea. Kwa nini huyo kijana ameenda kufanya hivyo vitendo vyake nyumbani kwao, kwa sababu zipi utajua pia.
Kesho.
Basi kesho tutasikia mengi zaidi tutakapokamilisha kwa mama mjumbe pamoja na mrejesho wa leo wa baba anachoitiwa kwa polisi, ndio tutakuwa na mengi ya kuzungumza kesho.
Mjumbe baba atakachokisema.
Leo
Yeah. So umeipeleka wapi usina na utulie.
Si utupe story kwanza.
Story mwendelezo wa heka heka ya juzi. Jana nimeona nimepokea message nyingi sana watu wakiwa wanaulizia vipi bwana tupe mwendelezo wa yule kijana ambaye alikutana na babake akiwa anafanya mapenzi ya jinsia moja kule maeneo ya Majohe.
Ndio.
Tulimsikiliza baba na baba alisema kwamba alienda kugonga kwa mwanae, mwanae hakumfungulia mlango, akamwambia yuko na watu wake. Kwa hiyo baba akataka kujua huyo mtu wake alikuwa yeye ni nani. Baba akatumia akili yake ya kuzaliwa akachungulia kwa dirishani na akaona mwanae akiwa anafanya hivyo vitendo kwa macho yake, baba anasema ameona. Na baada ya hapo ikabidi baba akavunje mlango tafrani na nini, kijana wake akakimbia, wakabaki na yule mtu ambaye alikuwa na kijana wake ambaye alipigwa na wananchi pale akazuiliwa. Polisi wa mjumbe akaita polisi, polisi wakaja wakamchukua yule mtu wakaondoka naye. Sasa baba, sababu kubwa mpaka ya mambo yakawa heka heka, pamoja na kwamba hiyo ni heka heka, ni baada ya kuambiwa kwamba amepigiwa simu anaitwa polisi. Sasa ndio yeye baba akawa amepata hofu, akaona kwa nini mimi naitwa polisi?
Na sisi wenyewe tulikuwa tuna hamu sana ya kujua polisi kaitiwa nini.
Ya kujua kwa sababu gani niitwe wakati mimi ndio nimekosewa. Lakini pia vile vile nilikwambia kwamba mama atazungumzia, kwa sababu baba kama ulivyomsikia anasema yeye hakuwahi kuhisi wala hakuwahi kujua kama mtoto wake ana vitendo vile, kutokana na muonekano wake na yule mtoto anaishi pale nyumbani. Lakini mama yeye pia naye anaelezea, sababu nilimuuliza mama kama naye alikuwa anafahamu labda pengine mtoto wake alikuwa na vitendo hivyo. Maana unajua tu wenye vitendo kama hivyo vya kishoga wanaonyesha, si unajua eh? Kutokana na maongezi yao, matembezi yao, vitendo vyao, wanakuwa wanaona. Kwa mama yeye vipi, alinoti chochote kwa mwanae?
Maarufu ni Manyela Okororo
Huyo
Sio huyo.
Patakula.
mama sasa gea tuache.
Kwa kweli mwanangu mimi nilikuwa yani sidhani kama ana tabia hiyo, lakini sijawahi kuona mtoto wa kike yoyote ambaye anaingia chumbani kwake hata siku hii, hata siku moja. Tabia zake na wanawake tu, lakini wanawake ndo kama hivi, maswaiba zake kama hivi, kama hivyo ni wanawake.
Yaani marafiki zake ni wanawake.
Lakini sijawahi kuona kwa kweli ameingiza mtoto wa kike chumbani kwake, sijawahi kumuona hata siku moja, sijawahi. Labda anafanyia huko pembeni.
Lakini watoto wa kiume alikuwa anawaingiza chumbani kwake.
Watoto wa kike wa kiume rafiki zake walikuwa wanakuja pale chumbani kwake, na wote kama akija mtoto wa kiume mgeni kama huyo anomsema, hafungui chumbani kwake hata siku moja. Hata baba yake amwambie kwamba naomba kitu fulani, afungui mlango kabisa, akiwepo huko chumbani. Tena utagombana naye kabisa. Anasema mimi sifungui, au atatoka tu mara moja na kufunga na ufunguo. Unataka kitu gani? Anakutolea.
Yaani watu wa muda mrefu.
Lakini sisi tulikuwa tujagundua kama ni labda ndo mambo yake haya, tulikuwa hatujui kabisa. Lakini ni kweli, ukweli ni hivyo. Kama akifika huyo mtu anomsema huyo, kwa sababu huyo mtu anakujaga kuanzia Ijumaa, anaondoka Jumapili au Jumatatu asubuhi.
Analala papa.
Analala hapa hapa.
Na nyinyi mlikuwa mnaona.
Ndio tulikuwa tunamuona, lakini tulikuwa tunajua tu Kwa sababu yeye alikuwa anakaa hapa hapo unapokaa, hapa hapo ulipokaa hapo ndo alikuwa anakaa hapo jioni kama yeye anatoka kushinda ndani kila afu jioni ndo anatoka, sio asubuhi.
Huyo baba hapo anatoka.
Au siku ile kama alivyofika hajamkuta ndo atamsubiria hapo amekaa, lakini kutoka toka nje sio sana. Ukajua tu ni rafiki yake tu labda ndio hivyo, kwa sababu marafiki zake wengi watoto ndio hivyo masela masela humo ndani wanaingia saa nyingine, hata mimi mwenyewe nawaona, tunaangalia, manake mimi mwenyewe nilikuwa naangalia huko kwake TV, tunaangalia tu TV. Lakini kwa huyo baba kaa huko kwa mgeni, labda ametoka huko mbalimbali huko, ndo akija hapa afungui mlango.
Haya. Sasa mama anasema alichogundua yeye ni kwamba ile siku wakati ndo lile tukio limeshatokea, kama unakumbuka vizuri, baba alikuwa anazungumza, anasema alipambana na yule mtu ambaye alimkuta na kijana wake. Kumbe alipambana naye kwa sababu wakati akipigwa huyu alienda kumfuata yule kijana pale nyumbani kwao, anasema alikuwa akilalamika kwamba mbona mnanifanyia hivyo wakati mimi nimelipa kodi. Kwa maana hiyo, yani yule jamaa anaonekana, yani yule mvulana yule mtoto wa yule mzee mwenye nyumba alimdanganya huyu bwana kwamba nipe hela kodi, mimi nimelipia kodi kwenye chumba. Kwa hiyo yule pamoja na kwamba alikuwa anakuja anakaa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili ndo anaondoka akijiamini kwamba pale ipo kwenye chumba chake ambacho amelipia kodi.
Ni mpangaji.
Ni mpangaji.
Hakujua kama yule kijana pale ni kwao.
Pale ni kwao.
Kwa hiyo hata huyu mama ina maana alikuwa hajui kama yule ni mama yake mzazi. Alikuwa hajui kama ni mama yake yule kijana.
Ya alikuwa yani sijui alikuwa anamueleza vipi yule mtu wake. Yule mvulana mwenyewe anajua mwenyewe alichokuwa anazungumza na yule baba alokuja. Kwa sababu ndo maana alikuwa anakuja anajiaminisha yuko pale, kwa sababu mimi nina uhakika kwa mtu mzima na akili yake sidhani kama angeweza kwenda pale kwa baba yake nyumbani kwa mama yake kwenye familia yule kijana kwenda kufanya hayo mambo. Kwa mama hapa ndo anazungumzia yule bwana.
Mnalipa kodi hapa. Mbaya, mbona mnanifanyia hivyo hizi? Ndio huyu mwanetu, yeye anamuita Isaya, mbona ananifanyia hivyo hizi? Lakini sisi jina tuliompa hapa anaitwa Hasi.
Kwa hiyo yule baba kumbe alikuwa anakuja hapa na jinafasi kwamba yuko kwake, kwamba anajua wamepanga.
Anajinafasi kama yuko kwao. Anajua kama amepanga. Hela alikuwa anampa, na ndio maana hata alikuwa anataka kurekebisha humu ndani, kuweka choo cha ndani kabisa. Akaniambia mdogo, mimi nataka nirekebishe chumba hiki, nataka niweke na choo cha ndani kwa sababu napata shida. Nikamwambia mimi hilo swala la kuongea na baba. Akasema nikipata hela tu nitaongea na baba. Baba hawezi kunikatalia, atanikubalia. Nikamwambia haya.
Kwa kumbe watu wake walikuwa wanaoga nje.
Huyo mtu wake na yani hata kutoka toka nje huyo mtu hata alikuwa akiingia atoki nje kabisa yule.
Na yule alikuwa anajisaidia ndani kule.
Yule ajisaidii ndani, lakini yeye mwenyewe nahisi kama akiona hapa ndani, manake hii nyumba sisi sio wakaaji. Huko uwani utakuta kimya. Hatujui kama labda alikuwa anatoka au atoke, lakini ndio hivyo, kwa sababu ndo kama majirani kama hivyo unavyowasikia jioni anatoka hapa panakaa hapa hapa. Mbaba tu mtu mzima mwenyewe. Huyo Isasi sio kulala na njaa. Mimi hapa naliongea hilo, sio kulala na njaa. Alikuwa na nini mdogo na shida gani? Mdogo wake kama mdogo wangu sijui nini na nini, anamsaidia. Mimi nikikosa kula naenda kula kwake, lakini sio mtu wa kulala njaa.
Na ndani kwake
Na ndani mwake kwa jijenga kila kitu unachoona, kila kitu anacho ndani, flat sijui nini sijui nini. Mama yake hapa sina, lakini vitu vyote anavyo ndani, kila kitu, na chumba kilikuwa kinaonekana kidogo kabisa.
Na kijana alikuwa anafanya kazi wapi?
sijui alikuwa anafanya kazi wapi, wanasema mjini huko mwenyewe alikuwa anasema, lakini baadaye kama kipindi cha karibuni alikuwa hana kazi, lakini yuko vizuri kwenye chumba chake na alikuwa
Na unajua kwenye maisha yetu sisi jamii ya watoto wa kiume atakiwa na kila kitu ndani, tunahesabu si mtoto wa kiume mtafutaji huyo.
akapambana. Kwa
Kwa hiyo wakati mwingine mama anaweza hata asijue mwanae anafanya kazi au ajue kabisa kwamba huyu hana kazi ila mtoto wa kiume anahangaika.
anakuambia anaenda kuangalia TV umo umo.
Ndio tunavyohesabu. Kumbe kalipiwa kila kitu.
Kalipiwa na bwana yule, kumbe ndo alolipa kodi pale, kumbe pale mwenzie yuko kwa baba yake mzazi, haiko kwenye kodi.
Unaona?
Na ndio maana baba akasema mimi mtu simjui, ndo mara ya kwanza kumuona, ila mama huyu anasema anamuona mara nyingi, anakuja anakaa nje anapunga upepo. Sasa najua kapanga.
Ndio, na yule mgeni wake wala watoto wa kiume.
Na mama alikuwa atoi taarifa kwa baba kwamba kuna mtu anakuja hapa.
Anajua rafiki yake, lakini akija japo mlango haufunguliwi.
Watoto wa kiume.
Ila
Sasa kwa yote haya mama alikuwa ashtuki, mlango haufunguliwi ni.
Ashtuka vipi sasa?
hajanote, hajawaza.
Hivi unajua angekuwa mtoto wa kike angeshtuka eh?
Hata mtoto wa kiume anashtuka mzazi.
Ah, wapi?
Kweli nakwambia.
Ndio hivyo.
Ndo nakuonyesha sasa.
Wewe Husna Abdul mtoto wako wa kiume anakuja rafiki wa kiume baba kama hilo zezima.
Watoto wa kiume. Tuendelee.
Alafu ushtuki kama mzazi kweli?
Mwenzangu baba mtu mzima.
Sasa na yeye sio mdogo. Sio mtoto mdogo, sio mtoto wa shule.
Ndio huyo kijana miaka 21, si ndio?
22.
22. Huyo baba
Basi.
21.
linalokuja.
So kaulizwa na polisi kasema na miaka 40.
Huyo unaona kazi hiyo?
Baba wewe alikuja wewe kumfuata kijana.
Wewe baba miaka 40 kuja kabisa nyumbani kwako ushtuki na mwanao.
Anapunga upepo ikifika jioni.
Watoto wa kiume.
Ndani joto.
Haki ya Mungu.
Na nyumbani kwako anakaa Jumatatu mpaka ya Ijumaa mpaka Jumatatu. Ushtuki.
Ijumaa mpaka Jumapili Jose.
Haya Jumatatu Ijumaa mpaka
Weekend ile weekend.
Weekend.
ushtuki.
Naona siku ambazo haendi kazini yule baba ndo anakuja kule.
Hakai na familia, ana familia?
Ana familia, alipoulizwa na polisi kasema nina mke na watoto wawili.
Unaona shughuli hiyo?
Asante. Twende.
Nikamuuliza mama yeye, je, hakunoti muonekano wa mtoto wake?
Yaani alivyo ni mwanaume kabisa, yaani huwezi kumzania jinsi alivyo, ushoga ushoga, lakini yaani huwezi kumjua.
Mbona yale mambo ya ushoga ushoga hajalegea vile.
Kulegea. Yani hajalegea kama hivyo, kwa sababu yeye ni mtu ana nguvu zake. Majirani tu baadaye mwishoni ndo anakuja kutuambia baada ya tukio lilivyotokea, ndo atuambia, sio alikuwa anatuambia kwamba nani olako ninyang'anyie bwana wangu, si hatujapata hizo habari. Unaona?
Ndio alivyokuwa anasema.
Ehe, kwa sababu anakaa tu hapa na turakika, umemwona yule yule ndo bwana wangu yule, sasa olako ninyang'anyie. Kwa hiyo sisi tulikuwa hatujui hizo habari, kwa wazazi kama wazazi. Ina maana kama walijua, walikuwa wanajua watu wa nje tu, sisi tulikuwa hatujui kusema ukweli. Kwa hiyo hizo tabia inawezekana kazianza sijui ni muda, sijui ni muda gani, hatujajua bado.
Kwani huyo mgeni wake ameanza, alikuwa anakuja kwa muda mrefu kwa kipindi gani?
Yaani huyo mgeni wake amekuja kama mwezi huu ndo alikuwa anakuja. Lakini baadhi hapo kuna wengine pia wageni wengine walikuwa wanakuja kama hivyo, lakini hafungui mlango. Hatujui yani mpaka sasa hivi yuko wapi, lakini mimi mwenyewe nimepata naye mawasiliano naye baadaye juzi tu hapa nilikuwa naongea naye vizuri kwa sababu mimi nilikuwa sipo. Akaniambia nitakuja kuchukua vitu vyangu, ila baba usimwambie, tupange siku. Nikaambia njoo saa 9 usiku uje kuchukua, kwa sababu watu watakuona na mimi nitaonekana kama hiyo ndio nimefanyaje, nimeifanya. Unaona, akasema haya. Sasa kumbe yule anapelezi, yani anapelezi hapa mtaani wengi sana. Yani wengi sana hapa, ndio maana wanakuja watu ajabu ajabu, hatuwajui.
Heka heka.
Na mjumbe anaitwa Bwana Okororo ambaye yeye alipigiwa simu na baba huyu mara ya kwanza kabisa baada ya kuona hilo tukio pale kupambana na nini, na alifika.
Maarufu ni Manyela Okororo Patakula, ni mwenyekiti wa shina namba 15 Majohe B. Ilikuwa tarehe 11 kwa 12. Nilipigiwa simu, nilibipiwa simu ya kwanza saa 6 na dakika 13, nikapigiwa rasmi saa 6 na dakika 16. Huyu bwana mwenye nyumba au ambaye mwanae ndo amefanyiwa tukio ananitaka nije niende nyumbani kwake. Nikamuuliza kuna nini, naomba kichwa cha habari kabla sijaja. Naona mimi niko mbali na maeneo ya nyumbani. Naona akasema bwana fanya juu chini, hata kama pikipiki chukua. Sasa kwa bahati mbaya sehemu ambayo nilikuwa ilikuwa ni mbali na huduma ya pikipiki. Kwa hiyo ikabidi mimi nijitahidi kukimbia. Basi nimekuja hapa nakuta watu wengi wamejaa maeneo haya. Kweli nikaingia hapo ndani, nilipoingia hapo ndani nikakuta pana watu wengi tena. La yule mtuhumiwa kakalishwa chini, yuko wa mnyama, damu sehemu za kichwa zinatiririka. Nikajaribu kutaka kuongea naye ili nijue yeye ni nani. Huyu baba wa yule ambaye amefanyiwa tukio hilo alikuwa analia muda huo, yuko kwa uani analia. Sasa mimi nafanya bidii niweze kuzungumza na yule mtuhumiwa. Kila nikijaribu kumhoji atoe ushirikiano. Nikasaka nijue wewe unaitwa nani? Machoni wangu wewe ni mgeni, naomba niangalie basi. Basi alikuwa ameinamia hivi chini, kichwa chake kunyoa upara kwa sababu nywele ndio kwanza zilikuwa zinaota, na ana mzuzu ambao ameuchongea hivi. Ni mtu ambaye amekamilika kabisa, dume la nguvu. Pengine aliona ni aibu kutaja jina lake halisi, akajitambulisha kwa jina lilo Alphonse Miayo. Mimi sikuamini kabisa kama anaweza kuitwa Alphonse Miayo. Miaka mingapi? Basi akasema miaka yake pale, miaka 40. Umetokea wapi? Mbagala mwisho. Anaojua una mke? Anasema ana watoto wawili. Anaitikia kwa kichwa. Yaani unaona aibu, kainamia hivi chini, lakini bado anaufahamu kabisa.
Huyo ni mjumbe.
Sasa kabla hujaendelea, Shangwe, dereva wa bajaji kutoka Masasi ametuma ujumbe wake, anasema ina mkanganyiko heka heka leo kati ya baba na mama, nani tumwamini?
Kiaje?
Wazazi pia wana makosa, haiwezekani mtu kaja nyumbani kila wakati na hawamuulizi mtoto huyo ni nani. Baltazaririwa huyo kutoka Tanga. Heri dereva bajaji kutoka Masasi anasema dunia simama, wengine tushuke. Hana maneno mengi. Sasa sijaelewa pale kwenye mkanganyiko alimaanisha nini. Lakini pia sawa, hizi message nitaziangalia nyingine. Ameitiwa nini polisi?
Sasa baba alivyokwenda polisi Jumatatu ilikuwa ndio alikuwa ameitwa, na yeye alikuwa na hofu kweli kwamba mimi naitiwa nini.
Naitiwa nini?
Lakini alivyofika huko, sema kuna mtu alimpata kwanza akamshauri, sababu alivyofika polisi kule aliambiwa kwamba faili lake yeye la mashtaka la kufungua kwamba amekuta mwanae analawitiwa halipo. Kwa wale polisi walichukua tu maelezo yake juu juu, lakini hakufunguliwa kesi. Kwa akaambiwa na wewe afungue kesi yake ya kumshtaki yule mtu kwa kitendo alichokifanya cha kumuingilia kijana wake. Kwa hiyo ikabidi afanye hivyo, lakini Jumatatu alivyokwenda huyo alomshtaki baba hakufika, ambaye ndio huyo mtuhumiwa tunaomzungumza hapo. Huyo baba mwenye miaka 40, mwenye mke wake na watoto wawili, hakuwa ametokea, ambaye yeye ndio alikuwa anamfanyia vile vitendo yule kijana. Kwa maana hiyo sasa hivi sasa baba yeye faili lake liko pale polisi la mashtaka, ameshafungua. Kwa hiyo polisi walichomwambia kijana atafutwe, achukuliwe, apelekwe hospitali Akafanyiwa uchunguzi wa daktari. Ikithibitika, kesi inaanzia hapo kama anafanya hivyo vitendo.
Ukistaajabu ya Musa utayaona Firauni. Jamaa anafanya kukaa kwa mtu kama kwake siku tatu kama vile kaoa.
Kuna tahadhari ya jina hapo.
Ajabu. Timilai Shemalamba anatokea kwa Njeka amesema hivyo. Mangi sana Watandahimba anasema wanaume tumefikia huko kwamba hadi kodi tunalipiwa.
Kodi unalipiwa
Alafu umeangalia tu ya kulipiwa, wanaume pia hadi kodi wanalipa kumlipia mwanaume mwenzie.
kumlipia mwanaume mwenzie, anamnunulia TV, anamnunulia kitanda.
Lakini Mangi sana anasema anaamini shule za boarding ndio zinazoharibu kwa asilimia kubwa, mtazamo wake. Stella Kwai anasema mimi nikisikia hivi huwa anachanganyikiwa. Aida Benda anasema siku hizi kulea mtoto wa kiume ni ngumu kuliko wa kike, maana wa kike akipata mimba anamaanisha ataleta mjukuu. Sasa je, wa kiume inakuwaje? Mama Kadutu anasema nikisikia hayo mambo naumia, nazidi kuchanganyikiwa, mwanangu tu nikiwaza nakosa raha. Na ndio maana mambo yanakuwa mengi na muda hautoshi, kwa sababu midhambi hii inabana muda. Mungu tuhurumie. Pendo Kiando anasema hivyo. Joyce alikuwa anauliza babake aliitiwa nini kabla hujafafanua. Naona tayari ashapata maelezo. Huyu anasema anyway, sawa. Messages na zenyewe zinakuwa nyingi, muda mchache.
Hatari.
Lakini Stella anasema tuombe maombi gani kwa Mwenyezi Mungu juu ya watoto wetu wa kiume? Mwenyezi Mungu atusikie. Mimi hata sielewi.
Kwa kweli Mungu atunusuru, maana vijana sasa hivi yani sijui.
Mungu atunusuru kabisa. Mungu atunusuru kabisa. Lakini pia inabidi pia wakina baba warudishe jamani, warudishe malezi yao wakina baba, warudishe meseji zao wakina baba.
Mungu atunusuru. Na wanaume pia wanaofanya vitendo hivyo wajaribu kumuogopa Mungu. Kwa sababu unajua wale pamoja wasipopata yani mtu akufanya hivyo hawezi kufanya. Ila hali ni mbaya kiukweli, vijana wa kiume yani sasa hivi sijui imekuwaje.
Ni hatari. Mama alikuwa anaona, lakini kasema alikuwa hakuchunguza.
Haelewi.
Lakini baba alivyomuona tu siku mbili tatu, baba akaanza kufuatilia, huyu kuna nini?
Kuna nani mbona anafunga mlango hataki kunifungulia? Na akachungulia.
Wakina baba wakijitokeza kama 10 kufuatilia mambo haya kwenye familia zao yataibuka mengi. Tatizo mambo yote mnawaachia wakina mama. Hiyo ndio shida.
Unajua hii desturi na taratibu za wazazi
Wakina baba sema.
wote, baba mama, maana kuna masingle parent pia ukumbuke Usnabul, eh? Kuna kina mama ambao wanalia, hayo ni matokeo katika mahusiano.
Yes, mnasababisha nyie.
Lakini kubwa zaidi kina mama, kina baba wote kwa pamoja waweze kuzungumza na vijana wao ili kuweza kuepusha kesi kama hizi. Unaona eh? Unajua kuna kwa sababu kijana anaweza akawa anafanya hivi kwa utashi, anaona swala hili la kawaida tu au swala hili kwamba lipo na mtu asijue athari yake pengine kutokana na malezi.
Mtihani kama huu jamani.
Kwa hiyo wazazi wanapokuwa wanazungumza na vijana wao na kuwapa tahadhari kuhusiana na swala hili, unajua kijana anakuwa makini sana katika ukuaji na kila kitu ili kuepusha masuala kama haya. Na wazazi pindi wanapoona mabadiliko kwa kijana watakiwa mabadiliko yale wayachunguze na wafuatilie kwa karibu.
Lakini kweli kwa sababu yani kijana unajua amekosa haya na adabu, kwa sababu haiwezekani kwenda kumleta yule mtu pale nyumbani kwao na akamdanganya kwamba hapa nimepanga chumba, kumbe yuko nyumbani kwa babake na kile chumba kapewa na babake.
Afugea, unajua haiwezekani eti mtoto wako anakuja na mtu ndani, anafunga mlango, ukiomba kitu anakuletea, anafunga mlango.
Yeah.
Wewe unaona kawaida tu.
Mtoto wa kiume huko na nani?
Wewe unaona kawaida tu.
Si ndio lakini ndio maana baba akachungulia.
Ndio maana yani ili jukumu la wazazi wote wawili Jose Mara.
Wote wawili.
Lakini kiukweli wazazi wa kiume wanahitaji sana kufanya haya mambo kwa ajili ya vijana wao sana kabisa.
Kweli. Sababu ndio wanaume wenzao.
Sana kabisa. Ila tu siku zote jukumu la ulezi tunajua tendo linakuwa la mama.
Kuzungumza nao, kumchunguza linakuwa la mama.
Jukumu la ulezi tena la mama. Mama ndio atafanya kile, lakini wakina baba wamejisahau sana.
Lakini kuhusiana na masuala hayo mababa tu sasa hivi wakaze kiukweli.
Kabisa. Wakina baba wamesahau majukumu yao.
Wakaze sasa hivi wafuatilie sana vijana wao. Watoto wanaanza kuharibika wakiwa wadogo unajua eh? Kama huyu
Kuzungumza nao tu. Mwisho wa siku kuzungumza, kwa sababu unaweza kukabia nyumbani, kumbe mwenzako huko mtaani ndio atabara.
Tena wao ndio, lakini baba mfanye shughuli zenu.
Fanya shughuli zetu ndio.
Baba anatafuta hela tu, miaka imebadilika.
Kwa sababu kama baba sio kunyata kunyata na kuchungulia, unafikiri ingekuwa mpaka leo angekuwa anaona sawa tu.
Angejua mama alikuwa anaona, alikuwa anachukulia kawaida. Habari ndio hiyo. Wakina baba, jukumu lenu.
Na huyo muhusika pia na wahusika wengine pengine wenye tabia kama hizo kwenye kubadilika.
Kesho tena ni siku tutakutana hapa hapa kwenye Leo Tena insha Allah. Mimi
Kwanza kupata video zinazo trend kupitia channel yetu, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video, bila kusahau